Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa mto twatazamia bara, bara lile lililopambwa vizuri.
Wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Siku nyingine tena mtazamaji, sasa hivi tunakutana tena kupitia Star TV Tanzania. Asante kwa sababu umeichagua Star TV kuwa kituo bora kabisa ambacho kinakufikishia kitu kilicho bora kutoka hapo ulipo, na mimi hapa nilipo sasa hivi ni Njombe. Asante kwa kuichagua Star TV Tanzania. Nikukumbushe tu kwamba huu ni mwendelezo wa matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanatokea hapa mkoani Njombe, na sasa hivi kinachofanyika ni mwendelezo wa masomo ya ndoa, ambapo leo tutakwenda kuangalia wazo la kuoa au kuolewa linapokuja ufanye nini. Hilo ndilo somo ambalo siku ya leo utakwenda kulisikiliza na kulifahamu kwa uzuri kabisa hapa kupitia kwa Mchungaji Mkama kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Njombe. Mimi naikaribisha, naitwa Dickson Kanyika kwa niaba ya timu nzima ya Star TV Tanzania. Nyuma ya kamera ni Paul Masai na msimamizi wa matangazo ni Godlisten Kitomari. Leo kwaya zitakazopata kuhudumu hapa, tunayo kwaya kutoka kanisa la Adventista wa Sabato Mji Mwema, ndio ambao watatuletea huduma ya wimbo hapa, na baada tu ya hapo tutakuwa na Mwalimu Kisapi ambaye atatufungulia mkutano wetu kwa maombi, kisha Mchungaji Mkama atakuwa hapa kukuletea matangazo haya. Na nikukumbushe pia usichoke kuendelea kufuatilia matangazo haya kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, YouTube channel ya Star TV Tanzania, lakini vile vile YouTube channel ya Gilgal Mission TV, lakini pia bila kusahau mitandao mingine ya kijamii Facebook, Instagram. Tutakuwa moja kwa moja huko tukikuletea matangazo haya. Kwa muda huu naomba nimuinue Mwalimu Kisapi aweze kutufungulia mkutano kwa maombi, na baada ya hapo kwaya itawasili hapa. Karibu sana Mwalimu Kisapi.
Basi na tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa sababu ya upendo na rehema zako nyingi. Asante kwa sababu umetupatia nafasi ya kujifunza neno lako hasa katika eneo la ndoa na familia. Hata hivyo Baba mbinguni, mtumishi wako anaposimama kwa ajili ya kufundisha na kuelekeza jinsi ya kufanya inapotokea wazo la kuoa limemfikia mtu, basi msimamie na umwelekeze jinsi ya kutuelekeza. Elekeza fahamu zetu katika somo hili ili tuendelee kukutukuza wewe kupitia mahusiano na ndoa. Tunaomba haya tukiamini kupitia jina la Mwana Yesu Kristo. Amin.
Lililopambwa vizuri.
Tunalo jukumu kubwa hapa ulimwenguni tuliloagizwa naye Bwana wetu Yesu, kuwaambia Moyoni mwako kama umefanya kazi, na kama haujaifanya uende mara moja. Yesu yupo mlangoni ndugu, kubeba watu wake. Yesu yupo mlangoni ndugu, kubeba watu wake. Jihoji moyoni mwako kama umefanya kazi, na kama haujaifanya uende mara moja. Yesu yupo mlangoni ndugu, kubeba watu wake. Yesu yupo mlangoni ndugu, kubeba watu wake. Nitakwenda na uende shambani mwake, tufanye kazi yake Yesu na arudi. Nitakwenda na uende shambani mwake, tufanye kazi yake Yesu na arudi. Nitakwenda na uende shambani mwake, tufanye kazi yake Yesu na arudi.
Pambwa vizuri. Nina taa yangu ndogo, ina mwanga hafifu, nani ataiwezesha iangaze vizuri? Nina taa yangu ndogo, ina mwanga hafifu, nimekosa mwangaza mzuri. Mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Tulio wengi wetu tunajua kidogo juu yake Mungu, pia na neno lake. Nani atakayetufunulia ni Roho
Wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Ninawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi hapa ukumbini, lakini na pale popote pale ulipo mpenzi mtazamaji wa Star TV Tanzania, amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Siku hii ya leo tena tunarejea katika kipindi hiki cha mfululizo wa hotuba za wito wenye baraka, na tukiwa katika kipengele cha maisha katika familia, ambapo mada yetu kuu ni safari ya ndoa. Na baada ya kuwa tumeangalia sehemu ya mwanzo ile ambapo jukumu la wazazi na walezi ni kubwa sana katika kuandaa familia zilizo imara. Sasa ukiwa umeimarika katika eneo hilo, kwa vijana ambao mnataraji kuingia, leo ninataka nimalizie sehemu yenu hii ya muhimu sana, wazo la kuoa ama kuolewa linapokuja ufanyeje? Sasa mpenzi mtazamaji, usije ukasema sasa mimi mtu mzima kumbe leo sina sehemu yangu katika kipindi hiki. Hapana. Kwa kusikiliza vipengele nitakavyovileta, wazo la kuoa kuolewa linapokuja, inawezekana wewe sehemu ya mgogoro katika ndoa yako ni kwa sababu ya kipengele hiki utakachokisikia leo. Na utakapokisikia kikitajwa na wewe bahati mbaya kwa kutokujua, kwa kukosa hii elimu ulikiruka, na ndio chanzo cha mgogoro, itakusaidia kurekebisha tatizo hilo katika ndoa yako. Lakini nataka nikwambie tena, penzi mtazamaji wa Star TV Tanzania, ya kwamba mbele ninapoelekea katika mfululizo wa vipindi hivi, ninaingia ndani ya ndoa yenyewe sasa kuangalia moja ya changamoto zilizomo humo ama changamoto kadha wa kadha, na jinsi gani unaweza kuishi katika maisha ya ndoa ukiwa unamtukuza Mungu bila mgogoro, bila shida, lakini misukosuko inapokuja uweze kuikabili katika hali ya amani na utulivu. Kwa hiyo ninakuahidi tunayo mengi kwa ajili yako. Sasa moja kwa moja tutaingia katika mada zetu za siku ya leo. Wazo la kuoa ama kuolewa linapokuja katika maisha ya mwanadamu, kuna wakati mawazoni mwake linakuja wazo la kuhitaji mwenzi. Inamaanisha mke au mume. Mwenzi anapokuwa anahitajika, usiwe na haraka kijana. Unapofikia hatua ya wazo linakuijia nataka mke, binti, unapofikia hatua wazo linakuijia nahitaji mume, sio muda wa haraka, tulia. Kipindi hiki usikimbilie kwenda kupekua mtandaoni kumtafuta mwenye sura nzuri. Kipindi hiki usikimbilie kwenda kuangalia mitaani wanaopita wazuri. Kipindi hiki usiangalie kanisani wakina dada na kina kaka wazuri. Acha kwanza hiyo kitu. Wazo la kuoa ama kuolewa linapokuja, ukianza papara za kuchagua watu, wewe tayari umeingia, wanasema umeingia kichwa kichwa. Sasa katika mahusiano haya ukiingia kimakosa utaishi kimakosa. Na wengine baada tu ya kuja wazo hili huwa hawajipi muda wa kukaa na kutafakari kabla ya kuingia katika mahusiano hayo, na matokeo yake huishia katika huzuni na masikitiko makubwa. Walio wengi wanaishia katika huzuni na masikitiko makubwa. Sasa ili kuwa salama, wazo la kuoa na kuolewa linapokuja, tulia, acha haraka, acha papala zote, zuia miemko yako, upate kuwa na muda wa kutafakari na kujiuliza maswali ya msaada kwako. Hatua hii unaifanya kabla hujamtamkia mtu yeyote, dada nani nakupenda, nikinywa maji unaonekana kwenye glasi. Hii hatua kabla hujafika huko, dada, kabla hujaanza kujigongesha gongesha kwenye miili ya wavulana, acha. Kuna maswali ya msingi ya kujiuliza. Hatua hii unaifanya kabla ya hayo yote. Sasa kwa nini unahitaji kuoa ama kuolewa? Hili ndio swali la kwanza la wewe kujiuliza. Kwa nini ninahitaji Kuoa ama kuolewa, au kwa nini ninahitaji kuwa mwanandoa? Hili ni swali lako la kwanza la kujiuliza. Niliwahi kuwauliza rafiki zangu wengi wanapokuja kupata huduma ya kuandikishiwa ndoa, huwa ninawauliza, kwa nini unahitaji kuoa? Mvulana baadhi yao anasema nahitaji kuoa kwa sababu nahitaji kupata watoto. Sawa. Mwingine ukimuuliza anasema nahitaji kuoa kwa sababu nimeona wengine wote wameoa, nimebaki mimi tu. Mwingine anakuambia ni amri ya Mungu. Sasa akisema ni amri ya Mungu, mimi huwa namwambia tulia, zinapatikana wapi? Kutoka 20 mstari wa kwanza hadi wa 17. Tuitafute hiyo amri ya 11 inayosema uoe, na kwamba usipooa uingii mbinguni. Tuitafute. Kuna mtu amewahi kuikuta hiyo amri? Huko kwewe mtazamaji, umewahi kuikuta hiyo amri ya 11? Haipo. Kwa hiyo yote hiyo ni kuonyesha kwamba bado alikuwa hajajua hoja za msingi za kuanzishwa kwa ndoa. Unazijua sababu za msingi za kuanzishwa kwa ndoa? Ndoa ilianzishwa na Mungu kwa sababu za msingi ambazo tutazieleza kwa kina katika vipindi hivi kabla tujavihitimisha. Kama sio leo basi kesho. Ziko sababu za msingi za kuanzishwa ndoa. Kabla hujaingia kwenye ndoa ya kupasa uzijue. Na huenda nikawasimamisha baadhi ya wanandoa hiyo siku nikipata muda waje waeleze kidogo kwa nini waliolewa, kwa nini walioa. Lakini sasa kwa kusema hivi wasiogope kuja kwenye ukumbi. Lakini swali la pili, je, wazo hili ninalotaka kulifanyia kazi ni la kwangu binafsi au nimesisimka tu baada ya kuona wengine wanafanya hivyo, au nimejishinikiza? Sasa sikia, kuna watu wanakwenda kuoa kwa shinikizo, wanaolewa kwa shinikizo. Baba pale nyumbani au mama anasema, wewe wenzio wote wameolewa, wewe unakaa kaa tu hapo unatujazia choo. Unakaa kaa tu hapa. Wanaolewa watu, wewe umekaa kaa tu hapa. Wanakusemea na maneno mengine magumu magumu. Sasa wewe kwa pressure ya maneno yale unaamua sasa atakaye bipu tu napokea. Na saa zingine hata nikiona tafadhali nipigie pote ambali sina salio nakopa nimtwangie. Kwa nini? Nimechoka na hizi kebei za hapa nyumbani. Na ziko ndoa za namna hiyo mtazamaji, zipo. Zipo. Na huenda hata wewe uliingia kwa pressure hiyo. Usipate shaka. Ni muda wa kurekebisha. Neema ya Bwana i pamoja nawe. Lakini mwingine alishinikizwa kwa sababu ya ofisi anaofanyia kazi. Pale ofisini walikuwa wametoa taarifa kwamba sasa hivi kutokana na changamoto za hapa ofisini tunahitaji kuwa na wafanyakazi wenye ndoa. Mungu wangu, ina maana ndio mwisho wa kibarua changu sasa, Yesu Kristo. Sasa nafanyaje kujiokoa? Na tumepewa muda. Kwa hiyo sasa yeyote hapa ofisini anayeniangalia angalia na muangalia. Lakini shinikizo lingine ni kwenye nyumba za kupanga hapo mjini hapo. Baadhi ya wenye nyumba hawataki vijana wasiooa na wa kike ama wa kiume na wa kike wasiolewa. Natafuta nyumba ya kupanga hapa, chumba kipo, umeoa? Sijaoa, hamna chumba. Natafuta chumba, umeolewa? Sijaolewa, hamna chumba. Ila ukweli ni kwamba vyumba vipo, ila wanataka mke na mume. Sasa kwa sababu na wewe unanyanyasika, vyumba vya kukaa wasio na ndoa vinapatikana huko Uswahilini. Sasa unaamua, kaka nani, nimekukubali tu, lakini ukumbuka mara ya kwanza ulimwambia mimi sikupendi kabisa, ila kwa ajili ya chumba umeenda kumwambia nimekukubali. Mwingine anajishinikiza yeye mwenyewe, yaani hapa kanisani, hapa mtaani wenzangu wote wameolewa, Sasa nimebaki mimi, haki ya nani? Haki ya nani? Anza kujichinja. Haki ya nani? Na mimi sasa lazima nifate mimi, lazima nifate mimi. Wako waliojishinikiza wenyewe kwa namna hiyo, na wengine wameshinikizwa na vijana wenzao hapo mtaani. Akasema sasa bana, unajua hapa nimebakia mimi peke yangu. Sasa na mimi kila siku mchungaji akisimama anasema waangalie vijana wengine hapa kanisani wamekomaa lakini hawataki kuoa, huwa najisikia vibaya. Kwa hiyo ili maneno ya mchungaji yanikute salama, nimeamua na mimi sasa twende. Ole wake dada atakayepita mbele wakati huo, ndio huyo huyo. Ndio huyo huyo. Anaondoka naye. Lakini mwingine, swali lingine ni hili. Je, ninaweza kumudu maisha ya ndoa? Unataka kwenda kuolewa binti yangu, unataka kwenda kuoa kijana wangu, umeshajiuliza ninaweza kumudu maisha ya ndoa? Maisha ya ndoa yanahitaji ujiulize hilo. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa peke yako, maamuzi ni ya peke yako, chochote kile unaamua peke yako, baraza ni wewe tu na akili yako, kikao ni wewe na akili yako, lakini mkiingia kwenye ndoa maamuzi ni ya watu wangapi? Wawili. Mbaya zaidi, wazo lako linaweza likatofautiana na wazo la mtu mwingine. Jiulize, je, umekomaa kimwili? Ukomavu wa kimwili utazingatia mambo yafuatayo. Mtu anapojiuliza nimekomaa kimwili, atazingatia mambo yafuatayo. Moja, atajua sheria ya ndoa inataka wanaoingia kwenye ndoa wawe wamefikia umri gani. Sheria ya ndoa ya Tanzania inataka mtu anayeingia katika mahusiano ya ndoa asiwe chini ya umri wa miaka 18 ndipo aingie katika mahusiano hayo. Sasa kwa kuto kukomaa kimwili, hujakomaa kiakili, hujiulizi yote haya, una miaka 13 unatamani ndoa. We unahitaji kuja kwa wachungaji tukuombee. Tena ukija kama kwangu nikuombee, hapo sihangaiki hata kupiga ramli kwamba sijui nini. Hapa moja kwa moja nasema wewe pepo wa ndoa toka katika mwili wa mwanafunzi huyu akasome. Maana miaka 13 unawaza hayo ili akusaidie nini? Kwa hiyo kwa sababu unaonyesha bado mtoto. Sheria inataka miaka 18. Sasa na wewe unataka ulete mgogoro na sheria bila sababu. Na wasimamizi wa sheria wako imara katika taifa letu, watakushughulikia. Utajua kwamba ikiwa mtu ana umri chini ya miaka 18 ili aolewe kwa msichana, ili aolewe inahitajika tamko la mzazi lililoidhinishwa na mahakama. Sasa utashikia hata mzazi wako anakwenda kushughulikiwa. Nini? Umeoza mtoto ambaye anatakiwa asome. Na ndio wale unaowasikia serikali inawashughulikia kila kona ya nchi yetu. Unajua kwamba kuolewa chini, unajua kwamba msichana akiwa chini ya umri wa miaka 18 inatakiwa apate idhini ya wazazi au mahakama au tamko la mlezi. Tatu, utajua kwamba kuolewa chini ya umri unaofaa miaka 18 uko chini ya huo umri, kuolewa chini ya umri huo unahatarisha maisha yako kiafya, na kwamba bado utakuwa huna nafasi ya kutoa maamuzi kwa ajili ya mwili wako. Utaamrishwa kama mtoto, utaendeshwa kama mtoto, uendeshwi kama mke, kwa sababu hata umri wako ni wa kitoto. Kwa hiyo kwa sababu bado ni mtoto, hujawa na uwezo wa kujifanyia maamuzi sahihi kwa ajili ya mwili wako, hufai kuingia kwenye ndoa. Utajua kwamba umri unaofaa kubeba mimba kwa mujibu wa wataalamu kiafya, hapo sasa kuna umri unaohitajika. Sasa nilikuwa naongea na daktari mmoja, aliniambia kwamba kwa msichana aliye chini ya umri wa miaka 20 au tuseme 18 hapo kuja yuko chini ya umri huo, ni hatari kwake kubeba mimba. Ingawa yeye alipendekeza angalau kuanzia 20, lakini akasema 18 sio vibaya, kwa sababu hata sheria inaruhusu kuanzia hapo. Sasa wewe ukiwa hujalijua hilo, una miaka yako hiyo 15, 14, unaenda kubeba mimba, unajihatarisha. Na aliniambia madhara yake ni kwamba viungo vyako havijakomaa kiasi cha kubeba ujauzito. Via vya uzazi havijawa tayari. Utajiuliza hilo. Unajua hilo? Je, umekomaa kiroho? Utajiuliza hiyo maswali. Nimekomaa kiroho? Sasa utajuaje umekomaa kiroho? Upendo. Utakuwa unauelewa vizuri upendo unaozungumzwa katika kitabu cha Wakorinto ya kwanza sura ya 13. Sitaisoma, ila utakaa nayo uisome. Upendo unaozungumzwa hapo ndio unaoishi. Sasa upendo wa Korinto ni upi? Upendo ulioandikwa katika kitabu cha Wakorinto ya kwanza 13 ni upendo unaovumilia, upendo usiohesabu mabaya, upendo usiojivuna, upendo usiotakabari, upendo usiohesabu mambo yake mwenyewe. Sasa unataka kwenda kuanzisha mahusiano lakini hauna upendo huo. Alafu utajiuliza upendo unaozungumzwa hapo ndio ninaoishi. Sasa huku nyumbani ukiudhiwa kidogo tu na mzazi, unazira chakula, unaenda kujifungia chumbani kulala. Na wazazi kwa vile wewe ni mtoto wao, haiwapi shida sana. Wasema ikimuuma asubuhi atakikuta mezani. Lakini kule unakwenda kuishi, ukisusa chakula, wenzio anaenda kubwaga kwenye ndoo ya chakula. Itakapokuuma baadaye hakipo. Lazima utajiuliza, ninapokuwa nimekasirika, tutaangalia huko kule mbele. Ninapona kwa haraka kiasi gani, tutaangalia liko mbele. Ikiwa ni kwa mvulana, je, umejifunza kuelewa vema upendo wa Kristo kwa kanisa? Mvulana yeyote, mwanaume yeyote, usioe kabla hujajifunza upendo wa Kristo kwa kanisa. Kama hujaujua upendo wa Kristo kwa kanisa, mpenzi mtazamaji, usijaribu kuingia katika mahusiano. Wewe mwanaume, wewe mvulana. Kwa nini? Kwa sababu hautaenda kuuonyesha. Na kusudi mojawapo la kuanzishwa ndoa ni ili upendo wa Kristo ukaendelezwe ndani ya ndoa baina ya mke na mume. Umeelezwa katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 aya ya 28 mpaka 29 kwamba enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Sasa Kristo alilipendaje kanisa? Alijitoa akafa kwa ajili ya kulipenda kanisa. Siku moja mwanaume mmoja aligombana na mke wake mahali fulani huko. Sasa wakapiga simu, mchungaji, tunahitaji msaada. Leo hakujalalika, hakujalika, hakujalalika, hakukaliki. Wai mchungaji. Mchungaji mbio fika mahali pale. Pofika mahali pale unauliza tatizo ni nini? Chanzo cha tatizo. Usieleze huyu kanifinya shavu. Kilichopelekea mpaka mtu akanyanyua mkono wa kufinya shavu ni kitu gani? Mama yule akasema, mchungaji, naomba niwe wa kwanza, asianze huyu. Akasema sawa, anza mama. Mchungaji, pole, kwanza tunashukuru kwa kuja. Na ujue ili niwafikie nilikuwa nahitaji nauli ya shilingi 2000. 1000 kwenda, 1000 kurudi. Sasa akaniambia, yani tumekuitia kitu kidogo sana. Nikasema sio mbaya, kwa kuwa nipo kwa utumishi, hata vidogo hivyo ni sawa tu. Mchungaji, sisi hatujalala usiku. Kwa nini hamjalala? Hapa kuna wachawi eneo hili. Wachawi wanahusiana nini na ndoa yenu? Wanakujaga usiku kwenye vyumba vya watu, wanambeba aliyelala mwanzoni mwa kitanda, wanampeleka shambani kulima, wanamrudisha asubuhi. Sasa hiyo inahusiana nini na mgogoro wenu? Mimi na mme wangu usiku kucha hatujalala, Tulikuwa tunagombaniana ni nani alale ukutani, nani alale huku pembeni. Sasa enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda nini? Yaani sikiliza, mwanaume naye alikuwa anagombana alale wapi? Mwanamke naye anafight alale ukutani. Jambazi akiingia, mwanaume kwenye nondo atapenya. Mama, kama una mume wa namna hiyo, kazi unayo. Umejifunza upendo huo, kujitoa kwa ajili ya mkeo? Ikiwa ni msichana, je, umejifunza utii wa kanisa kwa Mungu ili ukauonyeshe kwa mumeo utakapoolewa? Maana imeandikwa katika Waefeso 5:22 mpaka 24 kwamba wanawake wawatii waume zao. Sasa nyumbani tu pale hujajifunza kutii hata kidogo. Wazazi wenyewe unawabinulia tu midomo. Ikusema kidogo tu umepandisha midomo, karibia inapita pua saizi. Sasa wazazi, mtoto kwa mama hakui, si ndio? Lakini kwa mume kule hakuna cha mtoto, kule mdomo ukirefuka unapunguzwa. Na waume wasiokuwa wacha Mungu wanaupunguza. Wazazi, damu nzito kuliko nini? Maji. Jifunze kwanza utii ili ukamtii mume. Je, umekomaa kiakili? Ukomavu kiakili utakuongoza kujiuliza maswali haya. Moja, malengo yako ya kielimu umeshayafikia? Sasa watoto wa sasa, sijasema nyinyi, maana nyinyi mmevaa sare za shule na hata hivyo mko shule, lakini nazungumza na yule kule ambaye ananitazama mahali pale alipo, ya kwamba wakati wazazi wako walikuwa na uwezo wa kusomesha, uliwajibu kwa jeuri ukasema mimi sina akili ya shule. Kwa hiyo una akili ya wapi? Mimi nataka kuolewa. Yaani akili yumo ya shule haimo, ila imo ya kufanyaje? Ya kuolewa. Na wazazi walikusii, binti yangu, walikusii, binti nenda shule. Elimu ni ufunguo wa maisha, elimu ni kila kitu, elimu ni mwanga, itakusaidia hata kwenye familia yako. Mimi sina akili ya shule. Nani alikudanganya binti yangu kwamba shuleni wanaenda na akili? Shuleni wanakwenda makopo, wanaongezewa akili. Haleluya. Nani anaenda shuleni anajua kusoma na kuandika? Kuna mtu anaenda shuleni anajua kusoma na kuandika? Hakuna. Anakwenda hajui chochote, akipewa kitabu kimeangalia kushoto sawa, kimeangalia chini sawa, kimeangalia hivi sawa, anashika. Lakini kwa kupitia kukaa kwake shule anajua kitabu kinashikwa hivi, A B C D, A B C D. Wengi mlikuja hapa shuleni hata good morning haujui inatamkwa wakati gani. Ulikuwa ukutana na mzungu njiani wakati wa asubuhi unamwambia good evening. Lakini leo ukikutana na mzungu, kwa sababu umekaa shuleni, haikupi shida wala utafuti uchochoro wa kuchepuka. Unaangalia ni muda gani, ni asubuhi, morning sir, kwa sababu ni mwanaume. Haleluya. Umefikia malengo yako ya kielimu? Hujafikia malengo ya kielimu, unawaza ndoa. Kitabu cha Mithali 4 fungu la 13. Biblia imeandika Mithali 4 fungu la 13. Mkamate kidogo elimu. Aha, sasa fungueni pale. Biblia imesema mkamate namna gani? Sana. Usimwache aende zake, maana huo ndio uzima wako. Ni uzima wako, sio ukiwa hapa tu, ni uzima wako kwenye maisha yako yote. Unajua hata ukisema mimi nataka biashara, utaenda kwenye biashara, unauza nyanya sokoni, Tunamshukuru Mungu katika mikoa yetu ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pengine hata mpaka kule Tanzania visiwani na duniani kote, masoko sasa yamejengwa ya kisasa. Hata hapa mjini Njombe tunalo soko la kisasa ambalo hata mzungu akitoka huko Ulaya anafika pale hapati tabu. Sasa anaingia pale anataka kununua nyanya unazouza uliyekimbia shule ili ukaolewe. Saa hiyo mzungu anakuja kwenye meza yako, vipi mapigo ya moyo yako pale pale au yameongezeka? Na haujui chochote kuhusiana na hilo. Sasa mzungu anapofika anataka aulize nyanya how much? Kanisani watu na machi tu kidogo kidogo. Yeye anauliza nyanya bei gani, unamweleza habari ya kumachi kanisani, wapi na wapi, wapi na wapi. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake, maana huo ndio uzima, huo ndio uzima. Mpenzi mtazamaji, huo ndio uzima wako. Bwana asifiwe sana. Mkamate. Umepata bahati ya kusomeshwa, soma. Na kwa ajili hiyo ninakemea roho ya kimapenzi iliyowaingia wanafunzi wote mahali popote ulipo unaponisikiliza, ondoa roho ya mapenzi mawazoni, acha roho ya elimu itawale maishani. Haleluya! Acha roho ya elimu ndio iendelee kuishi, timiza malengo yako. Jambo la pili, ninawakemea wanaume wote na vijana wote ambao wanaendelea kuchokoza wanafunzi badala ya kuwaacha watimize malengo yao ya kielimu ambalo ni takwa la kibiblia, wanawavurugia masomo kwa kuwapandikizia hisia za mapenzi. Washindwe kwa jina la Yesu. Waache wasome, waache wasome. Tungempata wapi Rais Samia Suluhu Hassan kama isingekuwa shule? Aliachwa akasoma, alitulia akasoma. Leo tuna rais mwanamama katika taifa letu. Haleluya. Msichana uliyeko hapa, you are next. Huenda ukawa wewe baada ya rais huyu aliyepo. Lakini hatutaki rais mbumbumbu. Anaambiwa how much, anasema tuna machi kanisani wakati wa kwaya. Mungu akuhurumie. Mungu akuhurumie. Je, umekomaa kiakili? Malengo ya elimu yamefikia? Je, utendaji wako sio tegemezi? Unataka kuolewa lakini utendaji wako tegemezi. Unajadili hiki na mume wako, unasema ngoja nikamuulize baba. Unajadili hiki na mke wako, unasema ngoja nikamuulize kwanza mjomba. Inamuhusu? Je, uko tayari kukabiliana na changamoto zitakazotokea kwenye ndoa ama utazikimbia? Kuna mahali fulani, wilaya moja hapa Tanzania, sitataja, ila ni wilaya moja hapa Tanzania, nimewahi kufanya kazi huko. Ukifika msimu wa mavuno, na sitataja zao wanalovuna maana itakuwa nimeshamaliza. Ikifika msimu wa mavuno, na sitataja miezi wanayovuna, vijana wote kijijini wanafumuka huko kuja mjini kupanga vyumba. Mavuno yanasema. Na wakishamaliza kupanga vyumba, anaoa yeyote anayepita mbele, uwe mke wangu. Msichana nikafikirie fikirie, fuba la pesa liko hapa. Nasi nimekubali, nishakubali. Anaenda. Akishaingia, kumbuka pesa imeingia kwa mkupuo, halafu haizunguki, kwa hiyo inatoka wala haingii tena. Itabaki. Itabaki. Mwisho wa siku inaisha. Alinunua sofa bei, alinunua kiti bei, nguo bei. Mwisho linauzwaga godoro, alafu kijana anamwambia msichana, rudi nyumbani kapumzike, naenda tena kulima, tutaonana mwaka kesho. Uko tayari kukabiliana changamoto za ndoa? Mkikorofishana tu kidogo, naenda kwa baba. Kwa baba ulitolewa wewe.
Uko tayari kuacha hali njema ya nyumbani kwenu na kwenda kukabiliana na hali yoyote utakayokutana nayo huko uendako? Mfano, nyumbani kwenu binti yangu, meza inachafuka wakati wa kula, inachafuka. Kivipi? Matunda, ndizi, tikiti, chungwa, pears na mengine mengi. Bakuli hotpot na wali, ndizi mchemsho na kuku, samaki wa krosti, kuku wa krosti, kuku mchuzi, ugali kidogo. Kwa hiyo wewe mkono wako pale mezani unaelea dakika 5, sijui nichukue wapi. Nyumbani kwenu hapo. Lakini unakokwenda kuolewa unaweza ukakutana na hali hii. Mezani kuna bakuli ngapi tu? Hapa ni ugali, hapa ni mboga. Kuna haja gani ya kupoteza muda hewani kuchagua? Na matokeo yake utaanza kusumbua, kila siku tunakula maharage tu hapa. Sasa unamlalamikia nani? Si wote tunapiga maharage haya haya. Badala ya kulaumiana tupambane, zije kuku mezani. Sasa wewe unaonyesha uliolewa ukiwa hujakomaa kiakili. Ambao nimewagusa waninyoshe mkono huko waliko. Hata wa moyoni huo nimeuona mtazamaji. Nimeuona hata huo ulionyokea moyoni huo nimeuona huo. Nyumbani kwenu ulikuwa unalalia kitanda cha 6 kwa 6. Ukitaka kuangalia huku kinatosha. Ukitaka kuangalia kule kinatosha. Huko kinatosha, huku kinatosha. Bahati mbaya ulipoenda kuolewa kuna futi 1.5. Kuna futi 1.5 ambayo mtalala watu wangapi? Sasa ili mmoja ageuke lazima atoe taarifa, aisee nataka kugeuka. Ole wako sahau kutoa taarifa, unashtukia mmoja pua. Uko tayari? Utaangaa nyumbani kulikuwa na 6 kwa 6, kama ni mimi nakwambia hapa kuna 1.5. Na kama kitanda ni 1.5, nategemea blanketi nayo ni futi ngapi? Uko tayari? Ehe. Alafu kiroho sasa, kiroho. Kiroho, uhusiano wako binafsi na Mungu unaridhisha? Uhusiano wako binafsi na Mungu unaridhisha? Hapo unajifanyia tathmini wewe mwenyewe. Katika Wakorinto ya pili 13 fungu la 5, Biblia inasema jichunguzeni wenyewe, jithibitisheni wenyewe. Uhusiano wako na Mungu. Je, una mtazamo chanya kuhusu maisha ama una mtazamo hasi? Unajua kwa lingine sikulisema tu kule nyuma. Kuna wengine bado ni tegemezi. Anategemea duka la baba. Anaoa kwa ajili ya duka la baba. Baba akifilisika. Nina mashaka hawa ndio wanaoombea hata wazee wetu wafe haraka, ili wabaki wana nafasi kwenye duka. Acha, sisi hawa wazee tunawapenda sana wewe, acha. Acha. Je, una uwezo wa kubeba majukumu? Umeshachagua kazi utakayoifanya maishani? Umuulize mtu utafanya kazi gani maishani? Yoyote. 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 Lazima uwe na njozi. Usipokuwa na njozi utapotea. Chagua utakuwa nani maishani. Je, wewe ni chanzo cha hamasa kwa wengine? Je, uhusiano wako na wazazi, unahusiana na wazazi wako kama mtu mzima? Sasa nyumbani bado unahusiana na wazazi kama litoto, alafu unataka ukaolewe. Unahusiana. Unapona haraka unapokuwa umeumizwa kihisia ama unapokuwa na hasira zinaisha haraka. Sasa unaumizwa leo, hasira zitaisha mwezi ujao. Mkiwa kwenye ndoa inakuwaje?
Na mko wawili pale, mmekorofishana leo, maana nyinyi sio malaika. Mtaenda kuishi hivyo kwa muda wa mwezi mzima hamzungumzi, kisa hameniuzi. Biblia inasema muwe na hasira ila msitende nini? Muwe na hasira ila msitende nini? Jua lisizame ingali bado mna uchungu. Yaani hasira mwisho jua kabla lijazama. Jua likizama kipolo. Na kipolo cha hasira hakitakiwi. Kipolo cha hasira hakitakiwi. Wangapi mna vipolo sasa? Kama mtu amekuudhi leo, mwisho saa 12. Jua linazama, hasira zimefanyaje? Je, upo tayari kufanya agano na mtu mmoja? Uko tayari kufanya agano na mtu mmoja? Kwa maana ndoa ni mume mmoja na mke mmoja. Sasa kama hujajioja haya, unaoana na huyu, baadaye una I say, sijui kwa nini, wenzangu wana bahati, I say. Kosa kubwa sana. Kosa kubwa. Na matokeo yake ndio watu wanaochepuka ndani ya ndoa zao. Una bahati sana kijana kuyasikia haya kabla hujaingia. Na tunafanya hivi mpenzi mtazamaji, tukiwa tunayaongea haya na mbele ya vijana hawa, kwa sababu hawa ndio wanandoa watarajiwa. Kama hawa watakuwa wamepona vizuri mtazamaji, hawa wote hawa na yule anayesikiliza huko, hawa watakuwa wametusababishia kizazi kizuri, familia nzuri, ndoa nzuri zisizowakela watendaji na mabalozi. Mabalozi badala ya kusuluhisha watafikiria maendeleo ya mtaa wetu. Je, upo tayari kufanya agano na mtu mmoja? Je, wengine wanahisi upo tayari kwa ndoa? Je, una uwezo wa kujibu maswali hayo yote kwa hakika? Kama utashindwa kupata majibu ya maswali hayo yote, basi na moyo wako ukikushuhudia, acha, usiolewe kwanza, usioe kwanza, tulia. Nataka nitoe wito mahali popote pale ulipo sasa mtazamaji. Nataka nitoe wito. Tegemea kwamba unachokipanda leo ndicho utakachokivuna. Kumbuka, hakuna dhambi kutokuolewa wala kutokuoa, lakini kuna dhambi kuingia kwenye ndoa isivyo halali, na kuna dhambi kuingia kwenye ndoa isivyo halali alafu ukatoka, kuna dhambi. Afadhali usiolewe, ishi kwa maadili ya Mungu anayotaka. Mbingu inakuhusu. Mbingu inakuhusu. Nani anasema Mungu nisaidie niingie nikiwa salama? Nani anasema Mungu nisaidie niishi kama kijana kwa maadili hayo? Haya yanisaidie. Asante sana, Bwana akubariki. Unaweza ukasimama tupate kuomba? Bwana akubariki sana. Kule nyumbani, kule majumbani, katika mitandao, kule mahali popote, Bwana akubariki sana. Jiulize hayo kabla. Mahali ulipo sasa tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu mwema, tunakushukuru sana kuwa nasi siku ya leo. Msaidie kijana na binti wanapojiuliza maswali haya, hata walioingia wanapoangalia walipokosea waweze kusahihisha njia zao, na vijana waweze kutengeneza. Tuandae kwa ajili ya uzima wa milele katika sekta hii ya ndoa. Tunapoendelea na mafundisho haya, ukaendelee kutubariki kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Namna hiyo ni mchungaji Mkama huyo kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Njombe mjini akihitimisha sehemu hii ya somo la leo ambalo lilikuwa limeangazia kwamba wazo la kuoa au kuolewa linapokuja ufanye nini. Na sina shaka kwamba huenda mpaka sasa hivi kuna vitu vingi sana ambavyo umejifunza. Na kikubwa zaidi ambacho ningependa kusisitiza kwako wewe mtazamaji popote ulipo, Usichoke kuendelea kufuatilia matangazo haya kupitia Star TV Tanzania ambayo yanakufikia hapo ulipo kupitia Star TV na yakitokea moja kwa moja hapa Njombe. Kumbuka wadhamini wakubwa wa matangazo haya ni shirika la Gilgal Redemption Ark. Shirika hili lina umiliki wa vituo vya shule ya sekondari ya Gilgal, lakini vile vile shule ya msingi ya Gilgal, sehemu pekee ambayo mtoto wako anaweza kupata elimu na malezi yaliyo ya kiroho ambayo yatamfanya kumwandaa vema kwa ajili ya maisha yake hapo baadaye. Mimi ni Dickson Kanyika, tunaelekea kufikia tamati. Usichoke kuendelea kufuatilia matangazo haya. Nyuma ya kamera ni Paul Masai, msimamizi wa matangazo ni Godlisten Kitomari. Kitu kimoja tu leo nimejifunza ni kwamba unapokuwa na hasira, jua lisizame kabla hujamaliza. Nilikuwa na hasira sana na Masai, nimekusamehe kabla jua halijatua. Basi mtazamaji, mpaka kufikia hapo ni tamati ya matangazo. Usichoke kuendelea kufuatilia, tukutane wakati mwingine. Asante na kwaheri.